Birthday ya MacVoice, first born wa Next Level Music. Leo sijui katimiza miaka mingapi. Mzee wangu, mambo vipi?
Eh bwana, niko poa kabisa brother Ricky.
Uko fresh kabisa.
Mimi niko fresh kabisa.
Hivi miaka mingapi leo tumetimiza?
Miaka 26.
Miaka 26.
Eh, uzee unakaribia.
Kukopi melody ya msanii wa nje ni sawa?
Yeah, it's okay. Lakini usikopi mpaka kajua.
Ah, okay.
Yaani ukikopi
Ushe kudokoa sehemu hiyo.
sana. Na hakuna msanii ambaye hajadokoa sehemu. Wote. Mpaka wa duniani unajua kina Justin Bieber, sikiza, fuatilia vizuri. Kuna malejendari nyuma ambao walishafanya muziki washaiba melody zao.
Sampling haikatazwi kwenye muziki.
Mpaka melody.
Yes, haikatazwi, lakini unasema kudurufu, plagiarism, si ndio? Ndio ambayo inakatazwa. Tumeona wasanii wengi, unaona juzi kati Ed Sheeran alikuwa sued, alitakiwa kulipa mabilioni ya hela kwa sababu tu kuna kipengele, yani kuna sauti fulani ilifanana tu na mtu fulani, japokuwa kwenye sheria alikuja akashinda baadaye. Sawa. Ni sahihi kusample, lakini je, unavyodhani huwa mnafuata taratibu za kisheria kwamba unasikiza mimi nimesample kitu chako, bwana utachukua asilimia hii kadhaa? Burna Boy alifanya hivyo kwenye ngoma yake Last Last, kamlipa mtu hela nyingi sana, asilimia 60 zote za hela zinaenda kwenye original song.
Yeah, hiyo inatokea, lakini ndio maana nikasema unaweza kusample ni vizuri, lakini nategemea usisample mpaka mwenyewe akajua. Ukiona mpaka imetokea mwenyewe akajua, maana umesample kila kitu.
Wewe umeiba sasa.
Yaani umeiba, hiyo hujasample, umeiba. Umeelewa vizuri? Maana umechukua, umekopi na kupaste. Kwa hata mimi mwenyewe ukiona umekopi ngoma yangu na kupaste, lazima nikushtaki kwamba umenibia mali yangu.
Okay, sawa. Ngoma project inayokuja ni collab au unasema mwenyewe au bado inabaki kuwa surprise kwa mashabiki?
Niko mwenyewe. Ya, niko mwenyewe.
Okay.
Ya, niko mwenyewe.
Nataka nione hii ni kama madhaifu ya lebo nyingi za wasanii ambao wapo active wenyewe. Yaani inamaanisha kwamba bosi wa lebo naye yupo active kwenye muziki. Kwa maana yeye anataka kwenda na wewe unataka kwenda. Ni kwamba management zinashindwa kubalance msanii ambaye yupo chini ya lebo awe na management yake naye akafanya kazi yake akawa mshindani wa bosi wake, mpaka unasema mpaka bosi atulie wewe uende. What if sasa wote bidhaa zenu zinahitajika pale sokoni? Sasa hivi competition ni kubwa. Ukisema kwamba umwachie bosi aende wewe yeye alafu wewe usubiri na wewe ili uende, ni kwamba kwenye management inashindwa kumanage muziki wenu wote kwa wakati mmoja na mkaingia sokoni kuuza bidhaa zenu hizo.
I don't know. Naweza kusema sio kweli na hivi vyote vinawezekana. Lakini narudi pale pale. Mkishindwa kupeana nafasi mara nyingi lazima muonekane kama mnashindana. The way labda nitolee mfano pale YBL kwa lebo ya Olamide.
Kwani ni vibaya?
Ametoka Asake, Fireboy akatulia muda mrefu sana. Sio kama Fireboy hana ngoma za kutoa kazi au hana ngoma za kutoa, ni zipo nyingi sana. Lakini amempa nafasi nani? Asake. Kwanza atoe kazi zake. Sio kwa sababu hii ni mipango ya lebo. Bwana sasa hivi tumpushi Asake kwanza kazi zake. Alafu zenu tukimaliza Asake, Fireboy atakuja kutoa kazi zake.
Okay.
Kwa hiyo lazima mpishane, lakini Asake anatoa, Fireboy anatoa. Sina nani msikiza na utamsikiza nani? Mwisho siku mtaonekana kama mmepanic ujue.
Okay.
Na mkiwa mnafanya hivyo basi mtoe ngoma zote ziwe hiti. Kwamba katoa huyu hiti, huyu katoa huyu hiti, katoa huyu hiti, katoa. Sasa mkitoa zote zikifeli inakuwaje?
Na kwa balaa.
Inakuwa balaa. Kwa lazima muache mmoja afanye kwanza kazi asikilizwe. Ikimaliza mmoja kashasikilizwa, kashapewa nafasi vizuri. Unakuja tena unaona unafanya kazi, unasikilizwa. Ndio unapeana hivyo inakuwa ni vizuri. Pia unajipa time, hata mashabiki pia wanakuwa ukiusema kwamba natoa siku fulani, wanakuwa wanaona bwana huyu jamaa ana kitu gani?
Okay.
Unaona vizuri? Lakini nakupa mfano leo hii Brother Ricky. Kila siku mimi nikaa natoa ngoma afu nakutolea ngoma mbaya, utanisikiza tena? Umeelewa sijui? Nikaa kila siku nakutolea ngoma mbaya, huwezi kunisikiza tena. Hata kama siku nitatoa ngoma kali utaona hauna ni mzee wa ngoma mbaya kila siku. Unajua zile? Lakini kitulia hivi, nikija nikukutolea jiwe unajisikiaje? Nitakupa attention kwamba dogo anatuliaga, lakini akija kutoa jiwe
Okay.
noma. Si unaelewa vizuri?
Sawa, speaking about by the way, sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava kuna pressure kubwa sana, wasanii wamekuwa na ile morali ya kutaka kutoa ngoma.
Yeah. Okay.
By the way, tunaona kaka zako wakina Diamond Platnumz, wakina Alikiba, wakina Rayvanny na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umetengeneza mazingira gani ya kumaintain hii pressure ambayo pia iko na kaka zako? Maana unasema bana sasa hivi sisi bwana sasa hivi ni mangoma nini?
Mfululu.
Mfululu.
Mapati mfululu, mangoma mfululu.
Mapati mfululu na nini?
Kila kitu ni mfululu.
Umetengeneza mazingira gani ya kuhandle hii situation ya hawa kaka zako? Haikuogopeshi, haikupe pressure yoyote kwa namna moja ama nyingine?
Hamna. Mimi haija kunipa pressure na naamini kwenye talent yangu na pia na waheshimu ma brother ambao wako juu wanafanya vizuri sana, lakini mimi si mimi na naweza nikasema leo hii naweza kukupa mfano mmoja kwamba mabrother wanatoa ngoma mfululu, kila saa wanatoa ngoma, kila saa wanatoa ngoma, zinafanya vizuri sawa, lakini naweza nikasema kwa njia moja kama nyingine, vizuri kupeana nafasi, kwa sababu mashabiki sometimes wanatamani kumsikiza Diamond peke yake, wamsikilize, afu baadaye warudi kwa Alikiba wamsikilize, si baadaye warudi kwa Rayvanny wamsikilize, baadaye warudi kwa Harmonize wamsikilize. Unaelewa nachokwambia? Lakini Rayvanny katoa, Harmonize katoa, Harmonize katoa, mnachanganya mashabiki zile. Bwana, ngoma kali ipi hapa? Ah, zote ni mbaya na wazingua jamaa. Unajua zile? Lakini kipewa nafasi mtu akitulia, labda Rayvanny kidogo akasikilizwa, akaja Harmonize akasikilizwa, hata biashara pia inakuwa nakuwa zaidi na zaidi.
Okay.
Itakuwa itafanya vizuri zaidi na zaidi. Kwa sababu hivi tukiwa tunatoa hivi ni vizuri watu wasikae kimya, watoe mangoma, lakini sometime pia mashabiki wanaona kama sisi tumepanic wasanii, kama tunashindana sana, labda tupendani, unajua zile? Lakini tukiwa tunapeana nafasi wenyewe kwa wenyewe kwamba huyu muda Diamond katoa ngoma zake labda 4 5, katulia kidogo, Alikiba kaja kutoa ngoma zake 4 5, sio vizuri. Kwa hiyo hata mashabiki pia wanakuwa wanapata time ya kusikiliza ngoma za watu.
Kwa hiyo ni sasa tukawa tunapishana na ngoma kali hapa katikati kwa sababu ya hizi mangoma mfululu.
Sana sana. Kuna nyimbo kali mimi nimezisikia, siwezi kusema, lakini sizisikii katika ule ukubwa ambao mimi nilikuwa nategemea, unajua? Mabrother zetu hao wametoa, lakini sijasikia katika ule ukubwa ambao ule ambao nilikuwa nategemea. Lakini yote unajua kwa nini? Kwa sababu mabrother zetu wakiona Afrika katoa, na akatoe. Katoa. Kwa anakuwa haiamini ile nyimbo yake. Kumbe nyimbo ni kali, ambaye angetulia angesema ifanyie promotion kali, ingefanya vizuri zaidi na zaidi. Lakini yote kwa nini? Kutiana, wanatiana pressure yao. Mabro wenyewe wanatiana pressure. Wao wenyewe wanatiana pressure. Sio vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu inachangamsha pia muziki, nafanya pia na kufanya haya wenzangu wametoa, lakini pia wao wenyewe kwa wenyewe kwanza wajiamini, wafanye wajiamini, waache pressure kama, kwa sababu wao ndo mabrother tunawategemea. Kwa kama wao wakianza tena kuleta ma pressure, sisi wadogo huku tunafanya.
Okay, sawa. Market ya mziki sasa hivi kibongo bongo iko kwenye piano. Sijui kwa upande kwa MacVoice. Sasa uko studio tuna stock ya ngoma ngapi za piano ambazo pia sasa hivi tuzitarajie?
Tunarudi
Bwana, nina ngoma nyingi za piano, hata nyimbo ninayotoa yenyewe ni piano pia.
wewe umekataa kabisa ubongo flavor. Twende huko huko mnapotaka. Maji marefu tupelekane.
Sema piano yangu mimi ukisikia ni international flavor, tofauti na piano zao ambazo wanafanya. Unajua mimi ni mwimbaji, kwa hiyo kwenye piano naimba yani.
Kwa wengine wanafanyaje?
Unawatishia au?
Wanazikiri hapo.
Mimi siongei kwenye piano, mimi naimba.
Yeah.
Siongei kupiga makelele, si mfanye. Mimi naimba kwenye piano.
Kwa hiyo kaka zako wanapiga kelele.
Wanafanya yani sio kama wanapiga kelele. Unajua kila mtu ana ile style yake kuimba. Unaona sijui? Kwa hiyo mimi naimba kwenye piano. Hata ukisikia kwenye chiti nimeimba, aliyekuumiza tafutie mwenzie. Maana unaona style yangu ilivyokuwa tofauti. Kwa hiyo niko tofauti kwenye muziki wangu ambao nafanya wa piano. Simaanishi kwamba wao wanachofanya ni kibaya au sio kizuri. Ndio maana nikasema hata Bongo Flava pia kuna mwingine ana jinsi ya uimbaji akaimba na kuna mwingine ana jinsi ya uimbaji akaimba, kwa sababu kila mtu ana ile style yake ya kuimba.
Okay.
Kwa hiyo mimi piano nilikuwa naweza hata kufanya kama wao, si ta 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 ta, ta, lakini nikaona niimbe kwenye piano. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kwenye piano naimba wala sipigi sana makelele yani.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa, ukiangalia kwa jinsi ambavyo muziki unaenda, unadhani kwamba piano inaweza kutupeleka zaidi kimataifa au tunapaswa kuna kitu tukiangalie? Wewe umelikubali soko sasa hivi ni piano. Je, unadhani piano itatupeleka kimataifa au umeenda kutokana kwamba sasa hivi tunataka piano, acha twende, lakini unaona kabisa kwamba hii piano haiwezi kutufikisha sisi popote?
Na cha kwanza mimi ninachoipenda ni nchi yangu, ni wasanii wenzangu, ni nakubali kuna kitu kimoja tu. Ni wanachukua mziki alafu wanaongeza na chao. Sio unaelewa vizuri?
Pop yani, eh?
Ukisikiza piano zetu sisi Tanzania ni noma kuliko za South Africa.
Sawa sawa.
Sio unaelewa vizuri? Yaani ukisikiza piano ambazo wanafanya my brother ni kali sana. Alafu ukisikia piano za South Africa unaona jamaa wanaimba nini?
Unaona vizuri? Yaani tuna flavor fulani hivi, tumechukua ile piano tukachanganya na ubongo flavor fulani, kwa hiyo tumepata kitu fulani noma.
Okay.
Yeah, kwenye piano zetu sisi. Kwa hiyo sisi piano zetu ni noma sana. Japo muziki tumeuchukua kwa South Africa, ila tumefanya umekuwa noma sana. Hicho ni kitu ambacho nawasifia kwa wasanii wenzangu ambao wanafanya piano Tanzania.
Okay, sasa
Jivunia nini katika miaka 26 mpaka sasa?
Najivunia, unajua wanasema kwenye maisha kikubwa kwanza cha kwanza uhai.
Yeah.
Uwe na uhai, afya njema, hiyo ni jivunio kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwangu najivunia kuwa na afya njema, siumwi. Ujue ukizunguka mahospitali kuna watu wanaumwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukitokea unafanya birthday yako na uumwi, uko sawa kabisa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio silaha yangu kubwa. Vingine vipo tu kwenye maisha.
Okay.
Yeah.
Sawa, katika miaka yako 26 kwa mambo ambayo umeyapata, mafanikio ambayo umeyapata MacVoice, bado tupo katika yasema mipango yetu kwamba nilipanga maybe nikifikisha miaka hii niweze kuwa na hiki na hiki na hiki. Umetimiza malengo yako kwa asilimia ngapi mpaka sasa?
Malengo yangu niseme Mungu nimetimiza kwenye 100%. Naweza nikasema nimetimiza 40%. Kwa hiyo nimebaki 60. Ni jambo kwa hiyo nimebaki 60.
Bado sana.
Nadhani miaka kadhaa naweza nikafikisha 80.
Okay.
100 naweza nikafikisha nikaa nimekufa tayari. So unajua katika maisha wanasemaga usiseme nitatimiza 100 kwa sababu hujui kesho yako. Kwa hiyo kesho yako anajua Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Birthday hii ya miaka 26 ina tofauti gani na birthday zako ambazo zimepita?
Unajua mimi sikuwahi kufanya birthday.
Birthday party hujawahi kabisa.
Sijawahi kufanya birthday party. Alafu mara nyingi sana siku yangu kuzaliwa na nikutaga niko busy. Nikutaga niko busy na mambo yangu nafanya.
Okay.
Kwa hiyo nakuwa nasahau kabisa. Bwana hivi jana ni tarehe yangu ya kuzaliwa. Unajua zile? Lakini round hii imenikuta kidogo nime relax kidogo. Kwa hiyo unajua nikaona anyway, ngoja nifanye kwa sababu miaka 26 ni mingi sana na ni umri unaenda kidogo. Kwa hiyo
Sawa, umesherehekea birthday kwa mwaka huu ni kwa sababu ya umepata nafasi au kwa sababu shemeji kakufanyia kitu? Ndio kakukumbusha, mama mwenyewe wala sawa birthday yangu by the way.
yes, labda pengine kwa mashabiki zako ama watu ambao pia wanakufuatilia kwenye social network zako, wanaweza kuhisi like kwamba MacVoice amefanyiwa birthday na Next Level Music au amefanyiwa birthday na girlfriend wake.
okay.
Ilikuwa ni surprise au zilikuwa iko planned?
Naweza kusema hata Next Level pia walikuwa wananisumbua sana nifanyage birthday muda mwingi sana, kunisumbua sana. So nasema ndio birthday yangu ikawa nikutaga kwenye mambo mengi, lakini pia naweza kusema mpenzi wangu pia ni moja ya chachu alofanya kunisisitiza pia kwamba birthday yako, birthday yako bana bibi, birthday yako, birthday yako, unajua zile yeah. Kwa hiyo naye yeye ana mchango mkubwa sana kwenye birthday yangu, ila ningekuwa mimi mwenyewe kama mwenyewe na timu yangu Next Level, na sasa tungekuwa tuna shoot chupa lingine.
Okay.
Okay, in short amefanya shemeji, si ndio?
Yeah. Yeah, ameplay part kubwa sana.
Okay.
Okay.
Why sasa hivi ndio tunamuona MacVoice akimtambulisha shemeji yetu, lakini pia hujamtambulisha, tumemuona tu kwenye birthday party, hujawahi kumposti, hujawahi kufanya nini?
Nitamtambulisha vizuri.
Anaitwa nani?
Mtamjua.
Tumemuona kwa picha, kwani jina kuna shida MacVoice?
Nitamtambulisha vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa miaka mingapi mpo kwenye mahusiano mpaka sasa? Mpaka umepata hii confidence ya kumexpose kwa watu kabisa, watu wanamfahamu.
Siwezi kusema.
Hujui hata huwezi kusema miaka ambayo upo nayo kwenye mahusiano?
Unajua mapenzi ni baina ya mtu na mtu huyo. Kwa hiyo sio vizuri kuweka hadharani eti kwa tuna miaka 10 sifa, ya sio vizuri. So ila niko naye muda mrefu.
Okay, mapenzi yamebadilisha nini kwenye maisha yako? Kwa huyu shemeji yetu ambaye uko naye.
Likimchokozi sana. Mapenzi ni mapenzi na upendo ni upendo.
Yamebadilisha nini kwako?
Ukishakuwa na mpenzi lazima kuna vitu una change. Kama ulikuwa mkali kidogo na hasira hasira zinapungua. Kama ulikuwa kidogo hata umetoka kazini na mawazo, unajua mpenzi anaweza kukutuliza kidogo, sema baby tulia, relax.
Unaishi naye kumbe.
Tu itakuwa sawa, hivi mambo yatakuwa fresh.
Unaishi naye?
Baby pita hivi, pita hivi, pita hivi.
Unaishi naye?
Pita, baby pita hivi. Liki niache bwana.
Familia ya Next Level Music imebless mahusiano haya, si ndio?
Yeah, of course.
Nimepitia kwenye social networks, Instagram pale. Nimepitia baadhi ya comments na nini kama unavyojua. Tuachane nayo ile.
Achana nayo.
Tuachane nayo.
Achana nayo. Achana nayo.
Tuachane nayo.
Umejiandaa
Kuna watu hawapendi mahusiano yako na shemeji yetu pia, si ndio?
Wengi sana.
Kweli?
Wengi sana.
Unahisi kwa sababu gani labda pengine?
Na unajua sometimes sio kila mtu anapenda kukuona unafurahi na mpenzi wako.
Leo hii hata wewe mwenyewe jifanye tu unafurahi na mpenzi wangu, mtu atapendaje mambo kama anavimba sana. Wajifanya anapendana. Unajua zile? Ndio ipo hivyo, lakini so kawaida kwangu mimi, mimi ni msanii. Mimi kama ni msanii manake chochote kinakuja mbele na nakipokea tu. Sababu mimi ni msanii.
Umejiandaje na backlash za kwenye mitandao ya kijamii? Najua baada ya hizi video, baada ya vitu mitandaoni, kutakuwa kuna mambo mengi sana. Watu wataenda kufukua makaburi. Wapi shemeji ametoka? Historia yake ilikuwaje?
Mji mdogo.
Umejipangaje wewe binafsi kwako?
Nikwambie kitu brother Rick. Mapenzi hapo hivi. Leo hata mpenzi wako wewe hukuwepo wewe peke yako. Lazima kulikuwa na watu nyuma. Sema mshindi ni yule ambaye anaishi na mpenzi wake vizuri na kumfanya awe endelevu au kudumu naye miaka mingi. Si unaelewa vizuri? Yeah. Kwa hiyo kama uko na shemeji umetulia naye mpaka sasa hivi na miaka kadhaa, wewe ni mshindi.
Okay.
Si unaelewa vizuri? Yeah, kwa hiyo usiangalie si alipita na nani, si alienda na wapi na nini. Hiyo ni njia katika maisha, mtu wote lazima apite.
Wapi?
Hata wewe mwenyewe pia ukiangalia kuna mademu zako nyuma ulipita nao, lakini umekutana na shemeji ume nini?
Tulia.
Umetulia. Ndio maisha ilivyo na Mwenyezi Mungu ndo ameumba hivyo. Ukweli ndio uko hivyo na hauwezi kupingika.
Okay.
Si makaburi, si nini na nini, hiyo mimi si I don't care cause hata mimi pia naweza nikasema na wapenzi wangu nyuma ambao nishapita nao mpaka nimekutana naye pia.
Okay. Sawa,
Tuambie sasa wale wabongo ambao pia wana comment kuna nini kuhusiana na bana, mimi kwa mpenzi wangu ni 1 2 3. Tukate hivi haya maneno ambayo pia wana comment kwenye mitandao.
Wafuatilie maisha yao tu.
Kamera hii hapo angalie.
Wafuatilie tu maisha yao.
Fuatilieni maisha yenu mwambie.
Wafuatilie maisha yenu.
kuna msemo ambao wasanii huwa mnautumia sana. Ukiachwa na mpenzi wako au ukiwa unaimba wimbo unaobeba maudhui kwamba umeachwa, unasema wakaja wajinga wakamchukua. Hivi anayemchukua mpenzi wako ni mjinga au mjanja?
Nategemea.
Yeah.
Unajua, ngoja nikwambie kitu brother Rick. Unajua mapenzi hapo hivi. Anayemchukua mpenzi wako usimlalamikie, mlalamikie mpenzi wako uliokuwa naye kwenye mahusiano. Usijua labda ulifeli kipi, labda usijua labda kitu gani labda alikuwa umrizishi au kitu gani ulikuwa umfanye apate furaha, ndio maana watu wakamchukua.
Okay.
Lakini mimi naamini mwanamke ukimpa furaha, ukikaa naye vizuri, ukampenda, ukamthamini, ukamheshimu pia, hawezi kukuacha.
Okay, hebu fanya kama unampa maua yake. Yaani kitu cha special ambacho pia yuko nacho labda kwa mwanaume ambaye alikuwa naye alifeli wapi?
I don't know, siwezi kuzungumzia sana, lakini kiupande wangu mimi ninaweza kumpa heshima yake.
Maua yake sasa.
Ni mstaarabu, ni mtu mwenye nidhamu sana na ni msikilivu sana, na naweza nikasema silaha yake kubwa ni nidhamu ya hali ya juu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuifunge chapter ya mapenzi. Mi nataka nikuulize kidogo kuhusiana na hebu ngoja tuliache la mapenzi kidogo. Umezungumzia kuhusiana na project yako. Nimeona umeposti kuna project mpya ambayo inakuja hivi karibuni. MacVoice umekuwa umeachia kazi, lakini kuna zile wanasema wasanii ambao mpo kwenye lebo mna mzigo mkubwa sana wa ku maintain status zenu, na kwa sababu ukiangalia bosi wako Rayvanny sasa hivi naweza nikasema naye ni kama vile ni mtoto ambaye alitoka kwenye familia, alikuwa anapewa kila kitu, alafu anaenda kuanza maisha. Katika kuanza maisha naye akapata mtoto mwingine. Sawa, hii pressure unaihandle vipi kuhakikisha kwamba bosi wako anakaa kwenye laini yake, lakini pia hata wewe mwenyewe pia haumwangushi, kwa sababu yeye anakuangalia wewe kwenye kuibeba lebo, lakini muda huo pia naye anajipambania muziki wake?
Of course, yeah, of course. Naweza nikasema nakutana comment nyingi watu wanaongea kwamba sijatoa kazi muda mrefu, lakini tarehe 28 naachia kazi yangu inaitwa Body. Lakini tu niwaambie tu watu kitu kimoja ni kwamba sometimes lazima mpishane ili mpate kusikilizwa. Leo si unaelewa vizuri? Leo hii mimi Rayvanny ametoa nyimbo sana. Toka ametoka kwenye lebo yake ni mtu ambaye anafanya kazi sana, anatoa sana nyimbo. Lakini hayo ni makubaliano yetu mimi na yeye. Sio kama tu labda mimi nashindwa kutoa nyimbo hata kesho. Sishindwi, lakini makubaliano yetu mimi na yeye bwana, mimi na project zangu 10 nataka nizifanye ndani ya miezi kadhaa. Umeelewa vizuri? So naomba unipe nafasi niziachie kwanza ili unapokuja kuachia project yako na wewe upate mwanya tu support kazi wote.
Okay.
Lakini ukisema leo hii anachia na mimi naachia, tunashindana.
Okay.
Inakuwa sasa sio nzuri. Mwisho wa siku kama tunashindana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa lazima tupeane time. Anatoa akifika kati yake na mimi nitatoa, kwa sababu tarehe 28 back to back, na tarehe tena napiga dude lingine, na tarehe tena napiga dude lingine. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo unajua mashabiki wakiwa wanaona labda upo kimya, mara nyingi wanaona ah, dogo kafeli.
Sijui na nini, lakini kumbe mziki ndio unaga ile formula. Unaweza ukatoa ukawa unatoa ngoma kila siku afu zisio zinaenda kokote. Ni mpangilio mzuri wa kufanya promotion, ni mpangilio mzuri wa kufanya kazi nzuri, ni mpangilio mzuri wa kutoa kazi ambayo itakuwa kali, ambayo unajua kabisa hii kazi ikienda watu wakisikia wataipenda.
Okay.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.